Mpenzi msikilizaji, tuna imani kwamba Waislamu wengi wanaitwa Waislamu kwa sababu ya mavazi, kwa sababu pengine jina lake, au pengine anajumika katika jamii ya Waislamu, au anajulikana kwa kuwa aliwahi kwenda madrasa. Lakini Uislamu halisi ni nini? Uislamu halisi kwa mujibu wa Qur'ani upo katika mambo makuu manne. Ukiachilia mbali nguzo za Uislamu, kuna mambo mengine manne ambayo mtu anatakiwa yazingatie ili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atambulike kwamba huyo ni Muislamu. Jambo la kwanza linatolewa katika aya ya 54 katika Suratu Zumar anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an ya'tiyakumul adhabu thumma la tunsarun, na tubuni kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala na mjisalimisheni kwake kabla haijakufikieni adhabu kisha msipate msaada. Katika hiyo aya tunachukua kwamba kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kunatanguliwa na kutubu kwake kwa yale tuliyoyatenda. Katika aya 19 Suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Alimwambia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam Muhammad kwamba najua kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wastaghfir li dhanbik. Ukimaliza kujua la ilaha illa Allah, kinachofuatia ni istighfari, kinachofuatia ni kumwomba msamaha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tunaangalia katika Suratu Hud alipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia mitume mbalimbali, waliwaambia watu wao kuwa wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kama mfano katika aya anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana, muombeni msamaha Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala kisha mrejeeni kwake, yumatti'ukum mata'an hasana, atakupeni enjoyment zilizokuwa nzuri. Ina maana tukitaka tu enjoy maisha ya dunia ili tuwe tuna amani kwamba hata baada ya kuondoka duniani tutaishi vizuri, basi ni vyema sisi kutambua kwamba yapo mengi tumeyatenda, na pale tunapoyatenda basi twamkimbilia Mola wetu kwa kurejea kwake kwa istighfar.